Oya mwanangu STIZO, mambo vipi?
Kama kawa.
Au sio? Unaona unyama mwingi.
Ile ile ndugu yangu.
Mbona furaha nyingi sana?
Ah, lazima tuwe happy, unajua ndo maisha yetu. Sasa ukinuna una nini?
Au sio?
Yeah.
Na upo na familia yako kama kawaida.
My friend, marafiki zangu hapa.
Au sio? Naishi nao.
Ndo maisha yetu.
Eh bwana STIZO, mimi nataka uwajuze mashabiki ambao wanakukubali, wanakufuatilia muda mwingi. Game ya muziki umeanza mwaka gani?
Yeah. Kuanza rasmi au maana kuimba imba nimeanza kitambo sana.
Kitambo.
Yeah.
Ngoma uliota, yani ngoma ya kwanza kuitambulisha mpaka mashabiki wakaanza kukufahamu.
2020.
2020.
Yeah.
Ngoma gani?
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Yeah.
Ndio ikaenda mjini kweli kweli, ndio ikakufanya ukaitwa STIZO mpaka leo hii.
Bwana. Ipo hivyo.
Au sio?
Yeah.
Sawa, unafanya challenge nyingi TikTok na mashabiki wengi kweli kweli brother. Idea unaipataga wapi?
Mara nyingi sana kama ulivyonikuta hivi. Kwa mara nyingi ukichanganya bicho la huyu la huyu la huyu la huyu la huyo, uwezo ukakosa idea brother.
Au sio? Kwa hiyo idea familia yako wote wanakupa idea
Yaani hao wote hawa ndio STIZO. Yaani hao naweza kusema huyu mwenye STIZO, STIZO, STIZO. Huyu anaitwa JJ Pizzo, sio? Mimi naweza nikasema anaitwa J Pizzo, J Pizzo, J Pizzo, huyu Silver D naweza nikasema huyu Silver D, Silver D, Silver D. Kwa sababu wote tuna akili na ndio maana umetukuta hapa.
moja. Au sio?
Yeah.
Mimi nataka unipe kile kionjo ulicho sema wa Makonde nini nini wale. Ile ya Makonde ile nilipenda kweli ile.
Au sio?
Eh.
Eh bwana, nakwambiaje? Ila wa Makonde da inaitwa dressing table.
Sio descentable. Yaani unakuta mtu bado mtu asa mtu.
Hiyo kweli unyama mwanangu. Bwana STIZO, hizi idea unazipata wapi kwanza? Ukiachana na hii familia yako ukikaa nyumbani kwa mfano, peke yako umechill kama hivi, unaanza kufikiria kitu cha kufanya, nifanye kitu gani, nifanye kitu gani kabla ukiachana na familia yako wewe ukiwa umetulia pembeni.
Yeah. Unajua mimi huwaga napenda kufanya kitu ambacho msanii mwingine yoyote afanye au mtu mwingine hawezi kufikiria kufanya. Yaani natamanigi sana mawazo yangu yafike mbali kuliko tofauti na wasanii wengine. Na ndio maana huwaga napata kitu cha peke yangu.
Na unafanya kitu cha peke yako.
Yeah.
Sawa. Wewe ni msanii wa Singeli, unafanya vizuri, una mashabiki wengi, watu wanakukubali, wanakufuatilia. Kuna skendo moja ambayo imekuja kutembea juzi kati. Kuna presenter moja wa radio fulani alisema, oh, kuna baadhi ya wasanii wa Singeli ni washamba. Wewe kama msanii wa Singeli upo kwenye tasnia ya muziki, ukija kusikia maneno kama hayo, wewe kama msanii unajisikiaje?
Mimi niseme tu, unajua najisikia vibaya kwa sababu kitu ambacho mimi nakiamini na kipambania mtu anakuja anakizalilisha. Kwa hiyo lazima kidogo ipain. Hivyo.
Sawa. Unaimba muziki wa Singeli, ukiachana na Singeli kuna sanaa nyingine, yani nyimbo nyingine ambazo unaziimba?
Mimi ni msanii, mwanamuziki. Nafanya kitu chochote kinachohusiana na sanaa. Mimi naimba singeli, naweza nikaimba kwaya, naweza nikaimba kaswida, naweza nikaimba bongo flava, baibuda, hip hop. Ukiachana na kuimba, naweza nikaigiza. Na ndio maana familia zangu.
Wewe mwenyewe msanii hata kuigiza.
Ya, na ndio maana familia zangu ukifuatilia kwa makini, huyu msanii, ila huyu anaweza kufanya comedy, huyu anaweza kuigiza. Huyu ukifuatilia ngonga kazi hapa ni mtu wa filamu, au sio? Lakini huyu naweza nikakwambia achane akachana hapa sasa hivi. Huyu ni director ana shoot kabisa movie, au sio? Ana direct movie. Lakini pia ni msanii JP's, umeelewa? Pia ni kwa sisi ni watu wa sanaa tulivyokutana. Kwa hiyo tunafanya kitu chochote ambacho kinaitwa sanaa tunafanya.
Sawa, hiyo familia yako inayo huyo
Huyu anaitwa Bash.
Bash, au sio?
Msanii wangu. Yeah.
Sawa. Una management
Hapana, sina management na company.
company.
Yeah.
Kwa hiyo ikatokea management labda inataka kusupport wewe kama kwamba uwe chini ya management, utaipokea hili swala au utalikataa?
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kama itakuja kwa njia sahihi kwangu nitaona zinakizi na ni faida. Lazima nipokee kwa sababu ndio vitu ambavyo tunavitafuta. Tunapambana ila sisi kuna muda tunashindwa kuwekeza katika kitu ambacho tunakiamini. Ila unapopata management inamaanisha kuna advantage kubwa sana. Kuna muda mimi labda natamani ngoma yangu labda nikashoot video sehemu fulani, ila capital yangu mimi mtaji wangu haufiki pale. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho kinaendana na hali yangu. Ila kama tunapata management inshallah, au sio? Unajua kama nilivyokuambia, hii kundi hili unavyoliona hakuna kidogo mwenye ambaye yupo timamu kama nilivyokuambia ndugu yangu. Yaani hao wote kidogo ni matimamu ila kuna kitu kidogo kilikuwa kimecheza.
Hivi brother, ushawahi kuzimisi akili zako?
Kuzimisi akili yani.
Yaani akili zangu mimi.
Yani
Asema brother ananipa mtihani.
blaza, sasa sisi kwetu sio mtihani. Kwa hiyo kuna muda inafika sisi wenyewe tunazimisi akili zetu. Yaani tuwe timamu, tunaweza tukaongea maisha. Sisi hapa blaza, tukiongea jambo la serious sekunde mbili hazipiti.
Sasa tena akili zinakuwa zimetoka.
Yaani hamna tena akili, zinahama yani. Kila mtu ataongea anachokijua yeye.
Mara nyingi wanafanya kitu ambacho kinakuwa trending. Kwa hiyo nikifanya najua lazima watu watafanya. Kwa hiyo ni hivyo brother.
Sawa. Sawa, kuna challenge ndugu yangu umefanya challenge ya kumtag kama Gigy Money hivi. Kwamba ukitembea Gigy Money.
Hiyo nayo ajali.
Hiyo nayo ni ajali. Yeah.
Sasa uone kama ajali.
Mtu ende kwanza nipe kionjo kidogo ili mashabiki watazame.
We jamani, ajali sio paka ugongwe na gari, tuelewane. Ajali sio paka ugongwe na gari, hata ukideti na Gigy Money.
Ndio. Hiyo nayo ajali. Tena hiyo mafuso bana. Yaani kitu hauna kiuno una umekufa. Na
Hatari na nusu. Twende ya ile nyingine ya niko pale.
Eh bwana, nakwambiaje? We jamani, sadaka tu unatoa 300 alafu unasubiri sagodi ya kubariki nyumba. Tuko pale pale, tuko pale pale.
wapi? Tuko pale. Wapi?
Hatari na nusu. Ah, kweli mwanangu. Akili dakika 2, akili dakika 0. Yaani dakika 2 zipo, dakika 2 hazipo. Dai bwana, STIZO kwa kufanya.
Eh bwana, au sio? Kama tulivyokubaliana, wamesema wanaume ni mbwa. Kwa hiyo akikomba pesa tu, tulia wewe, unajua kubweka. Baba nani, naomba hela. Kijola kimesha mwenzio. Naomba hela ngasuke.
Hatari na nusu. Mablaza mmetisha.
Hivyo ya.
Mmetisha. Kwa hiyo muda mwingi mwanangu STIZO ni challenge nyingi TikTok.
Si watu wa trading kama tulivyokuambia hapo unavyotuona wote. Watu wa trending. Kwa mara nyingi sana sisi tutafanya sio challenge. Tunafikiria idea kwa sababu hizo challenge ni idea, ujue ni kitu ambacho tuna create. Kwa sababu ukifikiria ni kitu ambacho cha kufikirika. Wanawake wengi sana wanatumia neno wanaume wote mbwa. Umeelewa? Kwa kama mbwa tumekubaliana kweli sisi ni mbwa. Kwa hiyo pale unapokuwa unahitaji hitaji lako sasa la moyo kwamba naomba hela. Naomba hela ngasuke. Si mbwa hao. Ndio sisi wanaume wote mbwa.
Na kuna kiboko paka cha 1000.
Hadi kiboko.
Yaani huyu ndo mtaalamu wa kubweka.
Kibweko.
Kuona vibweko vya jelo, vya buku. Kuna kibweko cha mbwa wema, sema hiyo hatukupigii.
Tuachana nacho.
Ah, mbwa wema tena. Hatari na nusu. Sawa. Sawa STIZO, mimi nitakutafuta siku nyingine ndugu yangu. Leo umenifurahisha kweli kweli.
Sema wasanii wenzangu wanaoimba singeli kama mimi ni wengi ambao wanaimba kama mimi, style ninavyoimba mimi. Yaani kutamka maneno, lafuzi. Kwa hiyo ni wengi sana. Kwa hiyo mimi kusema nizungumzie hiyo kitu, na pande mbili za kuzungumzia. Au sio?
Tuanze ya kwanza.
Ya kwanza ni faida. Nina faida. Kwa sababu nikikaa nafikiria, hata nikikaa naona ngoa mimi noma watu. Idea tunazokaa tunaandika, watu wanasikia huko, watu wana hadi wanakopi. Umeona kwa mfano kama nyimbo ya Pateni ambayo imemtambulisha Pateni na Zuchu, ile nyimbo. Unasikia kabisa Zuchu amesikia, sikia. Unajua ambacho ni kitu ambacho ni icon yangu mimi. Umeelewa? Yaani huwezi kusema STIZO. Ukisema STIZO tu atajulikana huyu jamaa anaimba sikia. Umeelewa? Kwa hiyo vile kama vile mimi najisikia amani, naona kumbe kitu ninachokifanya mimi kinapokelewa kwa ukubwa mpaka watu wengine wasanii wakubwa wananikopi. Japokuwa katika ukopiji wao hakuna maliziano yoyote kati yangu mimi na wao. Umeelewa? Hiyo ndo faida ambayo najisikia. Au kuna time nyingine labda naweza mtu akafanya nyimbo yake msanii mwingine, lakini akaimba kama mimi, si ndio? Ile nyimbo yeye anaimba, tagi zote za watu ambao watafanya labda challenge show natafutwa mimi kwamba wewe ndo uliimba nyimbo fulani, tunaitaka hii nyimbo. Sometime moja nakuwa sijaimba mimi, umeelewa? Ila natafutwa mimi. Kwa hizo ndo faida. Ila hasara zipo nyingi.
Tuzitaje hizo hasara hizo sasa.
Hasara ni kunirudisha nyuma pale ninapoona kitu changu kimeenda mbele kuliko mimi.
Yaani upo nyuma kitu chako kimeenda zaidi.
Hiyo ndo hasara moja kubwa. Yaani mfano labda narudi tena pale pale kuna nyimbo ya Zuchu. Ile nyimbo ni hit. Ni nyimbo iliyo toka kiukubwa zaidi, au sio? Kwa kitu changu sawa kimeenda, lakini mimi nipo nyuma. Ila kitu changu kipo mbele.
Kimeenda.
Najisikia vibaya ile. Umeelewa? Yaani kitu ambacho na create mimi afa nakitumia mtu mwingine afa kinampeleka. Ile ni vibaya katika asilimia za hasara.
Lazima nijisikie vibaya hivyo.
Lakini sikia wasanii wengi wanatumia, kwa mfano kuna mwingine anatumia hivyo hivyo, sikia sasa nikuambie.
Yaani ukisikia sikia sasa nikwambie ndo mimi mwenyewe kabisa. Yaani hadi hapo ndo umekopi kabisa. Umeelewa? Yaani wasanii wengi wa Singeli kwa time hii wanaimba kama Stizo.
Kwa Stizo ndo kila kitu kwao
Ndio maana wakasema president. Yaani mimi ndo rais.
wa Singeli.
Tutawafunga sasa hivi.
Yaani mimi ndo rais.
Tutawafunga.
Haya.
Tuna mikataba na neno sikia. Mtu anatumia tu sikia sasa nikwambie, tutamfunga tena, waambie kabisa. Tuna mikataba, tuna wanasheria wa kutosha, tumejipanga 2026 hii hapa.
Mashabiki eleweni hapo, na wasanii mnayo copy, eleweni 2026 watu wana mikataba, mtafungwa.
Kwa sababu kuna muda unaweza ukafanya wema. Sisi tunaishi, wasanii wa Singeli wengi tunaishi kwa wema. Yaani mimi naweza nikafanya kionjo changu ukapost TikTok ukaja ukakiimba kama kilivyo, afu ukafanya goma afu likaiti. Lakini mimi na uwezo wa kukushtaki wewe ujue. Ila sometime moja sisi tuna wema, tunaishi kifamilia. Oya, umezingua muda mwingine sikwambii, lakini ujishtukie kwamba wewe umezingua. Hiti nyingi za wasanii wakubwa nyingi zinakupa zinatokea mtaani, au sio? Kwa hiyo kama sasa hivi tuna mikataba ujue, tunajua yani maslogani yetu au sio, maikoni yetu tushasajili. Kwa hiyo tunaweza kufanya chochote kile kwa mtu ambacho akikopi. Naweza nikakushushia nyimbo au sio? Naweza nikakushtaki ukalipa fine ya kitu cha, yani kusema sikia tu, naweza nikakufanyia kitu kama hiko, lakini sisi tuna wema. Ila kwa 2026 bro, msanii yote atasema sikia sasa nikwambie kwenye nyimbo yake imba, yani sijui nisemaje. Unajua hii inatokea kwa wasanii wa Singeli. Bongo Flava hamna msanii ambaye utakuja utasikia eti aje kuimba afu aseme wewe zombie.
Haipo.
Haitokei, yani haipo, yani ni sisi maisha yetu tuliojizoesha. Sasa hiyo inakupa inarudisha muziki nyuma.
Sawa bwana, ngoma ya enzi hizo. Idea kwanza ulitoa wapi mpaka ile ngoma mpaka kaiti namna ile?
Ngoma yangu enzi hizo, si ndio? Ni ngoma ambayo nilifikiria kwamba kama nilivyokuambia mara kwanza, mimi huwa napenda kufanya kitu ambacho msanii mwingine afanye, au sio? Kwa hiyo nilikaa na crew yangu tukafikiria tunafanya nini ili kuwashawishi masikio wa Tanzania, maana masikio wa Tanzania bana lazima upeleke kitu kipya ndio wakuamini wakupitishe. Kwa hiyo nilikaa nikafikiria, kipindi hicho sisi tuko wadogo, tulikuwa katika enzi zetu sasa tunapenda penda muziki, wengine tulikuwa tunaenda kuna disco vumbi zile, au sio? Au enzi hizo baba zetu mababu zetu ngoma gani walizokuwa wanazikubali, au sio? Nikakaa nikafikiria labda katika movie kitambo tambo hizi, au sio? Zamani sana zikubugi zinatamba movie za Kihindi, tuende kwa mabanda ya video. Yaani ukisikia Sandeo, yani unaona kama unatamani raha baba yako, unajua? Ehe. Kwa hiyo nikafikiria kwa nini nisirudishe kile kitu cha kipindi kile, kwa sababu ilikupugi ni noma, movement ya hatari. Umeelewa? Yaani mimi hapa sikukuu mimi ndo ninayefagia disco vumbi, yani Stizo huyo. Ili mradi tu baadaye nipate ta mic kuongea chochote, umeelewa? Sasa kuna ngoma ambazo zilikuwa zikipigwa bro, hiyo sio poa, ukae mbali. Ndio maana nikafikiria kufanya kile kitu kinachoitwa enzi hizo. Yaani enzi hizo na warudisha utotoni, kwamba nilivyokuwa mtoto kipindi hicho hakuna singeli, wezi natamba bolingo, hizo ndo moto kuotea mbali.
Ndio. Alafu
Yaani kwenye vigodoro na zikipigwa ukai mbali. Wewe likipigwa alaji na paka tumba utakubali. Paka tatumba, tumba, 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 tulia twende aba ba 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 aba aba paka tatumba, tumba, tumba.
tumba tumba.
Umeelewa? Yaani na vijana wao, unamaanisha vijana wa zamani
Hapo kweli nakubali.
Ndio.
pia wana goma lao, likipigwa wewe uende nyumbani.
Sawa.
Hapo kati kuna timuka, mpaka miti inakatika, wewe likipigwa alaji madem zao wanakatika.
Kumbe
Sikia ti alaji alaji alaji, umeelewa?
alaji alaji alaji. Kitu kama hivi.
Yeah.
Sawa, nakubali mwanangu. Kwa kumalizia malizia hapo mwanangu Stizo, ili watu mashabiki zako wanaokufuatilia TikTok, Instagram. Sasa Instagram ndugu yangu nakimbiza, hakuna mfano. Yaani hakuna siku ambayo inapita watu hawajakufuatilia kule. Kwa kumalizia ndugu yangu na mashabiki zako wanaokufuatilia, wape neno la mwisho. Stizo kama Stizo president.
Yeah, bwana, narudia tena, mimi kama rais wa Sikia sasa nikwambie, rais wa Sikia, rais wa wasanii wote ambao wakiimba kwenye nyimbo zao wanasema sikia. Rais wa wasanii wote ambao wanafanya kama anavyofanya Stizo, au sio? Msichoke kutufuatilia, msichoke kutushabikia, pambaneni na sisi na sisi tutapambana na nyie. Tunawapenda sana mashabiki zetu.
Sawa, hii inaitwa Nasmic Brand, kwenye kameramani yupo King Hussein.
Ebona angalia Nasmic Brand TV na Bob Junior, Mr. Chocolate. Shombo shombo baby.
Yes, okay, kama kawaida niite Baya msanii au DJ Baya, lakini wajanja wote kwa sasa hivi tunafuatilia Nasmic Brand au Nasmic TV. Kwa hiyo kama wewe ni mjanja kama DJ Baya au mjanja kama wajanja wengine, Nasmic Brand, Nasmic TV ndio tunaishi nayo kwa time hii hapa. Usifeli mwanangu.
Naitwa Yuda Msaiti, nafuatilia Nasmic Brand TV. Na wewe fuatilia Nasmic Brand TV. Unakosaje kufuatilia? Utakosa raha. Habari ya mjini ndio hii, Nasmic Brand TV jamani. Halo.
Mimi naitwa Chogo Chuma, nafuatilia Nasmic Brand TV.